Bwana, niko na shabiki bwana, huyu sijajua mimi ni shabiki wa timu gani, maana upande huu kapiga GSM jezi ya Yanga, lakini huku kavaa jezi ya mnyama. Tuambie kwanza unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Baraka Lameki, ni shabiki wa Simba Sports Club.
Kunani leo umevaa jezi ya Simba lakini umeiunganisha na jezi ya Yanga?
Nimeivaa imenipendeza, kwanza imenipendeza.
Ndio.
Iko sawa.
Hii inamaanisha nini mzee wangu?
Hii inamaanisha Yanga nayo pia ni timu japokuwa mbovu lakini ni timu. Si unaona nembo nilipoiweka?
Ndio.
Hii hapa ndo Simba Sports Club mzee.
Lakini shehe, unasema Yanga ni timu japokuwa ni mbovu. Jumamosi iliyopita alikutandika. Kunani?
Zile ni chupli chupli tu, lakini ile ni timu moja ndogo sana, au sio? Simba ni timu kubwa blaza. Ipewe heshima yake.
Wewe unapaswa kumheshimu yeye, amekuzidi kwenye idadi ya vikombe ambavyo anavyo kabatini. Kwa nini Yanga ni ndogo?
Yanga ni ndogo kwanza haina wachezaji wenye uwezo.
Ndio.
Japokuwa ni mmoja kidogo anakuja, lakini Fiston Mayele kidogo uwezo wake mkubwa mkubwa, hata akija Simba pale anaweza kakaa hata benchi pale amsubiri nani Kiombo atoke aingie. Yeah.
Bwana, leo umeutizama mchezo wa Simba dhidi ya Geita. Mweza kuondoka na ushindi wa alama 3 na mabao 3, hatimaye mnaongoza ligi sasa. Unadhani ushindi wa leo unaonyesha ishara njema kabisa kuelekea kwenye swala zima la kutoa ubingwa?
Kwanza nina furaha Simba imetoa kichapo kizuri. Na msimu huu nahisi Simba atakuwa bingwa.
Unahisi ila huna uhakika?
Uhakika nao Simba bingwa.
Kipi kinakupa uhakika?
Kwa sababu Simba ni timu nzuri, inafanya vizuri. Si unaona tumeanza vizuri, tunashinda goli nyingi, wachezaji wanafanya kazi. Maneno tu ya watu, lakini Simba ni timu kubwa sana na msimu huu bingwa wa kwetu.
Watu wanasema kwamba ile penati refa akaamua kutumia mbeleko bwana.
Hamna, unajua mashabiki wengine hao wote ni mashabiki wa Yanga, lakini mashabiki wa Simba unajua ile ni penati. Hauwezi ukapinga maamuzi ya refa. Refa akishaamua yeye mwenyewe si anachezesha. Yeah.
Wakati mzungu anaingia mlionyesha kushangilia sana. Kunani mashabiki wa Simba na mzungu hamna imani naye?
Da. Yaani mzungu ni bonge moja la striker. Watu hawajui. Mimi nawaangalia, lakini yule pale ni swala la muda tu. Yule pale ni mzuri sana, atatusaidia, mimi naamini hata michuano ya kimataifa atatusaidia, atafanya vizuri. Tuwe na moyo, tumpe muda.
Unamzungumziaje Moses Phiri safari yake leo ameweza kufunga bao lake la kwanza kwenye NBC Premier League?
Yule pale nadhani safari yake ndio imeanza. Kila mechi atatupia. Atakayebisha nitafute. Kila mechi atatupia.
Kipi kinakupa uhakika kwamba Phiri kila mwezi lazima aandike kalamu moja ya bao moja?
Hilo unauliza tena? Itajieleza, muda ukifika utajieleza, lakini yule pale msimu huu anachukua ufungaji bora wa magoli. Na anaweza akachukua mchezaji bora pia. Sababu yule pale mimi namkubali. Kwanza yule pale ni bonge moja la striker tumepata pale. Yeah.
Unazungumziaje kiwango ambacho amekionyesha leo Augustine Okrah kutoka sabu kuingia na kufunga goli?
Ile ni hesabu nzuri, ni hesabu nzuri kwa sababu hata Mkude mwenyewe alionyesha kipindi cha kwanza pale, alionyesha kama kukata moto hivi. Lakini kocha akasema hapana, ngoja niongeze pumzi ya moto pale, sasa ndo imeenda kuwaka sasa. Umeona? Pale kuna pumzi ya moto sasa.
Bwana, ulitazama mechi ya Yanga?
Haya, Yanga nilitazama, lakini nilitazama kipindi cha kwanza tulivyoshinda, mimi nikaondoka zangu. Sikutazama tena, maana nilijua huu ni ushindi tu.
Unamzungumziaje Mohamed Hussein Tshabalala lakini na Joyce Lomalisa Mutambala, wote wanacheza kwenye nafasi moja ambao wote ni mafullback wa kushoto?
Yule pale bado uwezo wake bado mdogo kwa Mohamed Hussein.
Kwa nini?
Inaonekana hata wewe mwenyewe unaona.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kwanza nawapongeza sana, leo tumeshinda ushindi mzuri. Kwa hiyo nawapongeza, tujitahidi, msimu huu ndo tumeanza vizuri. Yeah, nawapongeza sana.
Nashukuru kwa time yako.
Hamna noma mzee.